Ya, hii ni kutokea AR Asiri, makao makuu ya HPHOP. Kama unavyoona niko na Shazi, niko na Nyomi na hapa ni soko la Kilombero au vipi? Watu wanapiga michongo yao biashara mdogo mdogo, lakini upande wangu wa kushoto kama unavyoona niko na mdufudu wa Arachuga. Ora
Ura ni gang lode mamen.
imetulia harakati.
Ni fully. Harakati ndo kama hivi nipo doria zangu.
Ni siku chache tangia tufanye interview, lakini pia muonekano wako umenishawishi kupiga interview nyingine na wewe. Kwanza hii idea ya kuvaa hivi, kitu cha kwanza kabisa umeipatia wapi?
Babako hapo sasa mbele yenyewe.
Tukisema mbele kwa mtu ambaye hajui ni wapi?
Mbele sasa chuga. Si nchi jomba.
Arachuga
Sasa ndo kama hivyo yenyewe jomba langu.
duniani.
Ndio hivyo, yani tuko duniani kwenye dunia yetu yani.
Okay. Naona sana umevaa vitu vingi hapo. Hii package yote tunaweza tukaihitaji na jina gani? Hebu niambie kwanza. Wakati unachekecha unaitengeneza, uliona uibatize jina gani hapo kati hapo?
Baba kwanza ni jumla na reja reja.
Jumla na rejareja.
Hivyo tu yani jumla na reja reja, maana hapa yenyewe kila rangi ipo yani.
Kwa nini jumla na rejareja?
Sasa ndo kama hivyo yenyewe babako hapa yenyewe kwanza tukija kwenye hii marangi rangi yenyewe hapa hivi kwenye mavitambaa yenyewe ni gani? Kwanza kuna huyu mlami. Tulia kwanza kuna huyu mlami.
Huyu ni mlami eh?
Ndo kama hivyo. Hapo kuna huyu hapa yenyewe huyu Mwafrika ambao ndo sisi hapa ngozi nyeusi.
Okay, mzungu ya mtu mweusi.
Sasa kuna nini tena? Alafu sasa kuna hizi rangi rangi hapa hivi yenyewe. Hapa ni kila rangi zipo yani mpaka watu wako kuzimu yani wapo hapa hivi yani rangi yao ipo.
Niambie kuhusiana na hapa, naona kuna salfeti hapa kimalboro kwa mbali inakuwa nini, lakini kuna hizi rangi rangi zingine za duniani inakuwa nini hizo?
Sasa hapa yenyewe baba yako yenyewe ni kama mzozo. Hapa kwanza kuna kila kabila ipo, kuna hiyo kila rangi ipo yani. Wewe niambie kwanza rangi gani mali hujaona hapa hivi yenyewe. Wewe kama hujaona njoo nioneshe tu yenyewe kama vipi yenyewe yani nione kama vile yenyewe style ni gani yenyewe. Kwamba sijakubagua yani kila rangi ipo yani.
Kwa nini umeweka salfeti hapa?
Sasa ndio sasa alfeti. Hiki ni kijako, yani kijambakoti yenyewe baba yako yenyewe ni fezea. Wewe usimuone yenyewe hapa kuna mama mkubwa ambaye ni kitengede.
Likitenge nini?
Ndio hii hapa ni tunamwakilisha Maza.
Ehe.
Hapo tukija hapa hivi tunawakilisha kila dunia, ni kila rangi ya dunia zote yani ipo. Hapa tunamwakilisha hapo, ukija hapa kwanza tunamwakilisha kwanza ni baba yako yenyewe.
Okay.
Ni kamzozo dege itade yani baba yako ni fezeade.
Ili jinsi hapa inakuwa nini hilo ndio limebeba, yani ndio injini. Kama ni gari basi hiyo ndio injini.
Yaani hapa hivi, hapa ni injini, afu hapa hivi chini gear brake. Ni balaa.
Okay.
Tukija hapa hivi yenyewe. Hii hapa hivi, ndo matairi baba yako, si umeona yenyewe ndo matairi denge.
Tuongelee hii hapa, hii skafu hii.
Baba yako yenyewe tukija kuhusu hii hapa hivi. Si unajua tena hapa hivi hapa katikati kuna mambo na mamfungo na makwaresma yenyewe. Kuna hiyo kwaresma kwa ajili ya Wakristo wote. Kuna hiyo mambo na mamfungo denye hapo ni gani yenyewe? Hiyo mambo na Waislamu. Kwa hiyo mimi nikaona ni kama mimi mdudu kama mdudu nisiwabague watu wote. Nikangalia kwanza hii msaafu hapa hivi yenyewe.
Okay.
Kwa ajili ya ni gani? Ni gani? Kwa ajili ya Jumaa ngapi hapo hivi yenyewe hiyo JBJ ni gani kwanza hiyo J ni gani? Hiyo Ijumaa moja. Hii ni ya kwenda nao wapi? Msikitini. Alafu tukija hapa hivi nyuma mgongo hapa hivi kuna hiyo msalaba.
Ehe.
Hii msalaba ni kwa ajili ya mambo na kwa Kwaresma.
Mbona kwa rezima?
Yaani kila kitu nimebeba, nimejikamilisha, ni ngangari yani babako. Tukija hapa hivi yenyewe ndio mambo na Kwaresma, mambo na msalaba.
Aise.
Ndio kama hivyo jomba langu.
Tari. Kwa sasa tukiachilia mbali mavitenge uliopiga haya marangi rangi, kuna black pale ambayo ni kwa ajili ya mtu mweusi Afrika, lakini kuna nyeupe kwa ajili ni wazungude.
Ndio. Sasa kuna nini tena?
Tukirudi tena kuna hii skafu hii ni kwa ajili ya nini? Swala saba, inamaanisha ni Ramadhani, tuko kwenye mfungo.
Hivyo baba. Si ndio? Yaani hapa hivi.
Lakini kwa yule ambaye hajaelewa hapa nyuma, basi hapa kuna msalaba. Ni kwamba nini? Mdudu anasema ni mambo na Kwaresma.
Yaani sikiliza, hapa nitakia uelewe kwamba wadudu wenyewe sisi tuna mamisikiti yetu na makanisa. Hapa hivi ni Ijumaa, hapa naenda zangu wapi? Msikitini. Tukija hapa kuhusu msalaba hapa hivi. Hii ni kwa ajili ya lini? Kwa ajili ya hiyo je ni gani hiyo je mosi, hiyo mambo na mani gani, mambo na Sabato.
Yaani kama vile mimi nimekuelewa, udini na ukabila ni kitu ambayo haitakiwi.
Ndio kitu haitakiwi chuga jumba na ujichanganya ujidogonye umeenda na maji. Ni kuzi jabali. Kwanza usimuone yenyewe hapa nilivyopendeza yenyewe. Hapa nilikopo doria moja za kuelekea kwa mama mkwe.
Kuna baadhi ya watu wakiwaona machali ya ara wanajua labda wale bangi bangi ni wauni, Yani sio watu, lakini mimi naona hapa msikitini unatimba, lakini huku Kwaresima sana nini mfungo unahusika.
Sasa ndio kama hivyo hapa ndio niko saumu.
Unawaambia nini hao jamaa wakiwaona hivi umeonekana unajua hao bangi bangi hao wauni tu hao?
Amna. Afu mara nyingi sana umesikia brother, ukimnigani mnigani anasema kwamba hizi ni shada za chuga. Hii ni mambo tunajitafutia maokotode baba yako. Tuibe, tukiiba bado tunasema bangi. Tukivaa hivi tukibuni mavazi yetu bado tena tunasema bangi. Sasa tufanye nini? Tufanye nini? Au tuwadogonye kweli? Sema ndio hivyo haitakiwage. Mimi nikiona lishale hapa libukube hapa hivi mfukoni kama hivi yenye ni la kwangu, afu liko lenyewe mpaka limejikunja yani. Si ndio? Ndio kama hivi yani. Kwa hiyo unaposema kwamba hivi ni banki.
Hiyo
Si lakini kwanza yenyewe kwanza kama ni brother ni father yani. Kwanza nitakia kwanza ujini gani sana ni. Kwani kwanza unasema banki kati sisi tuko kwenye maokoto yetu. Ndio kama hivyo yani brother. Mimi niko zangu kwenye maokoto yangu kwenye doria zangu kama hapa hivi yenyewe kilosa nakusanya mia mia zangu yenyewe ni hakika. Nikikusanya mia mia zangu mpaka jioni na hilo likaki, sasa kuna nini? Kama sasa lazima maisha yago babako ni kama vile nafanya kazi kiwandani.
maisha yanaenda. Hakika kubwa, huu ni mdufudu wa Arachuga. Staili yake ya kicho aliyonyoa hii inaitwa, tuone staili kidogo mwanetu. Hii inaitwaje tena, nikumbushe ile jina.
Hiyo baba ni maza mkanye mwanao.
Ni kwa nini labda tulisema tuite mama mkanye mwanao?
Sasa kwa sababu kwenye mamizigo hivi tunambebeshaga baba mkanye mwanao. Kwa hiyo tukamnigani tukamhamishia, yani tukampushia mzigo kidogo 50 kwa 50 tukampushia maza mkubwa kwanza hivi ni gani yenyewe ile aelewe kwamba yenyewe bimdashi ile naye ni gani yenyewe naye abebe mzigo kidogo, ndio maana tukafanyaje tukanigani kwamba maza mnganye mwanao yani.
50 kwa 50. Bimdashi.
Maza nitakia nikanye mimi na familia zingine yani. Kama hivyo sema mimi yenyewe tayari shakanyikaga baba yako yenyewe. Simone yenyewe hilo engine brake hapo ni gani hapo chini hapo down. Na hapo babako sijui kaniuliza kilo, yani sijui kaniuliza namba ngapi. Hii ni kilomita.
Okay.
Kilomita. Yani babako nikabadi laana.
Mwanetu bana, staili aliyonyoa anakuambia inaitwa mama mkanye mwanao, na mshikaji wake mmoja anaitwa Kordonyo. Yule amenyoa alama ya ulizo ile inaitwa baba mkanye mwanao, lakini mshikaji alivyo naye inabidi ya balance, yani ni 50 huku afu 50 afu mizani pale inakuwa imebalance. Mdufudu wa Arachuga. Afu kitu kingine pia wanakuambia kuwa mionekano yao usiwajadili kuwa ni wauni, hapana, haijakaa vizuri. Yani ni kwamba wanavyopiga hivi ni kwamba wanajitafutia kitao, wanakusanya zile mia mia, zile bukubuku, maisha yanaenda. Ni vijana ambao kama vipi inabidi wasapotiwe kwa sababu sio kwamba walishindwa kwenda kukaba na kuwa wauni na kufanya vitu vya kiuni, lakini pia wameona wajitafute kwa hii njia. Lakini pia katika hii njia ni njia ambayo pia wanaweza wakajikuta wanabadilisha maisha yao na maisha yanabadilika. Tumeona kwa Mr Beneficial pia kupitia Chuga Comedy ameweza kuvunja na kwenda mbali zaidi. E bana, hebu niambie kwanza, tunavyotembea na hii crowd, watu wengi, unakuwa unajisikiaje pia kuwa na mashabiki wengi hivi?
Hiyo babu sasa lazima yenyewe nisikie yenyewe ni burudani babako, ndio maana unanikuta niko kwanza ni mambo ni anago. Afu niko kwa utulivu yani. Nimenatagaga na mabitide. So na gani yenyewe hizo ni gani huko nyuma yenyewe? Haya ni masapoti ya Arachuga. Sasa wewe dingi faza jidokonye kwamba useme ni bafangi. Si ndio? Yaani ndio
Niko na shabiki yako hapa. Umemwona mdufudu wa Arachuga, unamzungumziaje pia?
We subiri, niko hapa mimi ni mdufudu huyu, mdufudu ni mselango na kwaja arifu.
Wewe ni mshamba. Wewe mshamba. Wewe sikia.
Yeah.
Niko na huyu ni mdufudu wa Arachuga pia, kumuona unajisikiaje pia?
Au ni mdufudu mwenzangu, manake mwenyewe ni hip hop na yuko kwenye harakati kama za kwangu pasi yangu hapa.
Si ndio?
Namkubaliki sana mapigo ya chuga chuga.
Ushamuona kama mara ngapi hivi?
Mara kibao mara kisangani tunasababishaga kwenye mashow kibala.
Au unamwambiaje pia kulingana na sanaa yake? Amevaa marangi rangi, lakini pale kichwani pale staili ya nywele anakuambia kuwa ile inaitwa mama mkanye mwanao. Lakini hapa hii ni kwa ajili ya anawakilisha kuwa tuko kwenye mfungo wa Ramadhani.
Mfungo ya.
Lakini huku nyuma pia anakuambia hii ni kwa Rezima.
Ya.
Yani no maana hajafanya ubaguzi, hamna udini, ubaguzi wa rangi wala ubaguzi wa kidini. Au vipi?
Ni kweli.
Unamwambiaje kwa staili yake pia na ubunifu aliofanya?
Ubunifu ni wa hali ya juu na amejitahidi kufanya ubunifu wa hali ya juu wa namna hiyo kwa sababu huu mwezi ni wa toba kwa dini zote mbili.
Okay.
Kwa hiyo hamna ubaguzi kwamba ni Mkristo wala ni Muislamu. Kwa hiyo hajabagua wala hajachagua dini.
Na kingine Na kuna huyu hapa hivi yenyewe kama ulikopo mjue mshabiki wangu.
Yuko sawa.
Kuna huyu Mlami. Alafu kingine kuna huyu Mwafrika ambaye ni wewe na mimi. Kwa hiyo unabofungaje kuhusu maelekezo hapo ni gani?
Yaani hapa kwamba ni binadamu wote sisi ni sawa, kwa hiyo hakuna mweupe wala mweusi. Kwa hiyo tusibaguane kwa ubaguzi wa rangi. Yaani huyu hapa anahamasisha kwamba amani itawale kwa kila rangi, kila jinsia, yani kila upande. Huyu jamaa kazi yake kubwa ni kuelimisha jamii na jamii imemuelewa. Yaani huyu jamaa kipaji chake ni kama cha hip hop. Hip hop ni kama yani misingi ya maisha tunaishi kila siku.
E bana, fresh sana. Majina yako nani?
Mimi Jacksman mtukutu wa kuzimu.
Pamoja sana, mimi nitakuja kuchukua vijiko hapo mwanangu. Mdufudu, tunaendelea zetu, tuko na mashabiki hapa, tuko na wana au vipi bana? Amesema anakuelewa na anapenda sana sana yako unaofanya na ameenjoy hivi. Umejisikiaje?
Hii baba yako sasa si burudani yenyewe baba yako yenyewe najiona kama vile kwanza niko Jamaica yani. Kuhusu mshabiki yenyewe aliotoka kubofonga kuhusu mimi hapa hivi. Mimi namkubali ni hip hop kubwa ndo kwa maana kwanza sasa vile nabonga mimi nampimia tu yenyewe kwanza kwa utulivu yani. Alafu na kingine mimi nakubali mashabiki zangu yani. Yaani kingine baba yako yenyewe mimi nakubali hip hop na no support hip hop.
Okay.
Yaani kwanza yenyewe mia ya muuni, ile mia ya muuni au mia ya bei ya muuni au ile ya hamsa. Mimi nalikubali kuliko lile liteni la bimda, lile la bisho, yani baba yako. Kama hivyo.
Moja ya kitu ambacho kimemfurahisha ni aina ulivyopangilia dini zote mbili, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, kuonyesha kuwa hii hapa itakuwa ni kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani, lakini hii hapa itakuwa pia ni kwa ajili ya Kwaresma. Ni moja ya kitu ambacho kilikufurahisha. Yale matamko yake yamekushawishi kiasi gani kuhakikisha kuwa unaendelea kukaa katika misingi ya kidini?
Yani mimi kama mimi mwenyewe brother, kwanza acha nibonge kwanza kwa heshima kwanza. Yani mimi kama mimi kwanza nimekubali kwanza ile maneno yake kwa nini? Yani mimi kwanza yenyewe huko napoelekea kwenda yenyewe, naona kama vile naenda kumiliki hata gorofa 300 kwenda juu afu ni za miti yani. Yani gorofa 300 afu ni ya miti. Na malengo yangu makubwa kama hivi brother alivyonishauri, nikipata madola, nikajenge hata nyumba yangu hata ya barafu kwenye jua yani.
Okay.
Yani kwa kukataa tu fezea za binadamu huko ni gani huko chini anokouza koja kuniletea fezea. Bora nikakae zangu kwenye gorofa yangu ya barafu afu kwenye jua baba yako.
Okay. Wewe Charlie ni aje?
Poa.
Umemwona Mdufudu?
Ndio.
Una lipi la kumwambia?
Siku hizi umeacha nywele na wewe wakati ilikuwa sio
Una lipi la kumwambia?
Tamwambia tu.
Ngoja tumsalimie Mazaa. Oya, njoo tumsalimie Mazaa hapa. Ngoja tumsalimie Mazaa. Mdudu. Mazaa, heshima yako.
Na wewe pia.
Pole na kazi.
Asante.
Alikuwa anapiga story na kijana wako hapa kidogo. Ulishawahi kumuona?
Nishawahi kumuona mara nyingi tu.
Okay. Ni moja ya kijana ambaye ameona hamna haja ya kukaba kule mitaani kuwa mdokozi na kuamua kufanya ubunifu, afu anapita kwa kina mama anakusanya mia mia, maisha yanaendelea. Unazungumziaje idea yake?
Yuko vizuri.
Okay.
Yaani natakiwa tumpe support ili angalau aende mbele zaidi ya hapa.
Okay.
Asiishie huku mtaani, aende mbele.
Okay.
Ajulikane dunia nzima.
Si ndio eh?
Natakiwa tumsupport.
Mdufudu, nataka umuonyeshe Maza nguo ulizovaa zina ubunifu. Kwanza tuanze kwenye masuala ya kidini. Sasa huu kijana wako kama unavyoona iskafu hii amesema ni kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani. Yeye hii anawakilisha Waislamu kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani. Lakini hakuishia hapo, akaona isiyo ubaguzi, huku nyuma amechora msalaba kwa ajili ya Kwaresma.
Oh, yuko safi vizuri sana.
Unaongeleaje ubunifu wake pia udini na ukabila amepiga pembeni?
Kote anaenda vizuri. Yuko vizuri habagui. Ni Mtanzania halisi huyu.
Okay.
Tunasema salamu aleikum, tunasema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Zote za Tanzania hizo.
Lakini pia kitu kingine nguo hapa yuko na rangi rangi nyingi, nyingi sana. Ameonyesha pia kuna rangi nyeusi, kuna hii rangi nyeusi hapa, anasema hii ni kwa ajili ya watu weusi. Lakini pia kuishia hapo, anasema hii nyeupe ni kwa ajili ya watu weupe. Kuwa ni one love, tuko pamoja, sisi wote ni binadamu, watu wa Mungu. Lakini hizi rangi rangi zingine hizi anasema labda huenda kuna binadamu wengine wako huko sayarini hatuwajui, wasije wakajisikia vibaya. Unaongeleaje ubunifu wake?
Kweli kijana anajitahidi. Anaenda vizuri, anaweza.
Okay.
Big up.
Tunashukuru sana Mazaa.
Haya, karibuni.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Faraja au kwa jina halisi Angel.
Okay.
Mimi ni malaika.
Wewe ni malaika?
Ndio.
Kwa nini unasema ni malaika?
Maana Angel ni malaika.
Okay.
Ndio.
Mtu safi sana.
Baba.
Atakuja kununua nyanya.
Karibu.
Asante sana.
Haya.
Oya, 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 kama unavyoona bado tunazidi kunukisha kipande hichi cha Kilombero, Kilosa. Niko na Mdufudu, lakini leo Mdufudu anapiga story na mashabiki wake. Au vipi bana? Si tunamaliza maliza hapa. Ni jinsi tu sanaa ya AR asili inazidi kukimbiza na sisi tunawakimbiza. Mdufudu, tumeongea pia na Maza pale, ameonyesha kukuelewa sana. Kuna mashabiki sio machali, lakini pia mamanzi. Tukicheki pia wamaza watu wazima kabisa. Yule alikuwa anakuuliza rasta umepeleka wapi?
Gongo.
Ojeju.
Niaje?
Mzuka babu.
Umemwona Mdufudu unajisikiaje?
Nimemwona baba, nimejisikia happy sana jamaa wangu. Ametisha na akilisha Arachuga.
Una lipi la kumwambia?
Baba kaza buti. Arachuga ndo mtaa.
Si ndio?
Haina kwere.
Majina yako unaitwa nani?
Mohamed Ali.
Fresh sana.
Haina kwere.
Mdufudu, comment za Maza unazichukuliaje?
Mimi namshukuru sana usabuni mazangu wenyewe. Nikabadi tu laana yani.
Okay.
Maza na support sana harakati yani kama vipi yenyewe. Hapo ile Maza sio mara moja ni kusupport harakati mia mia zake mia mbili mia mbili zake. Yani mimi nishakula sana.
Ushakula sana.
Ndio maana pale kwanza kwenye kubonga yenyewe najua bisa kwamba huyu kwanza ni mtoto mmoja yenyewe mwenye heshima yani.
Nishi.
Mtoto mmoja mwenye adabu. Usimuona kama vile yenyewe anabonga pale mimi namsikilizia afu burudani kwao, burudani kwa wote. Na mimi nafurahi hip hop kama hizo yenyewe kwa Maza paka kwa Adafada ni kwa fenyo de laana.
Okay.
Na hapa tunaendelea kuendelea kwenda kwa sababu mashabiki shazi.
Okay. Aha, basi hii ni Kiswahili TV na mimi naitwa Deco B. Nyuma ya kamera ipo mwanangu Simon. Nilikuwa na Mdufudu, tunapiga doria soko la Kilombero kuongea na watu pia kushow love. Au vipi bana? E bana Mdufudu, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, una lipi la kuambia pia kwa watazamaji ambao wanakutazama kupitia Kiswahili TV?
Baba waendelee kusupport maharakati tu hata huko wenyewe huko Kiswahili TV nga yenyewe huko babako wenyewe waendelee kucomment na kushare malove wenyewe kwa wote. Yani mambo na kugusa gusa lile kio pale vile, mambo na kufollow kama vipi, endelea kusupport harakati ya Mdudu na Kiswahili TV.
Si ndio?
Ndio kama hivyo yani tuko doria.
Kuisha yenyewe.